Niaje wadau, Kebo hapa, Kasib the Kebo hapa. Eh? Unajua ni nini inaweza fanyika in case sahi Nairobi idisappear? Kitu gani inaweza fanyika in case sahi Nairobi like idisappear tu itoke? Kenya ikose Nairobi. Kuna vitu mingi sana zinaweza fanyika in case Nairobi itoke Kenya, yani idisappear tu, tuamka asubuhi hakuna Nairobi. One, tutakosa capital city. Yes. Na tukikosa capital city tutakosa vitu mingi sana kama government of course haitakuwa State House. Juu State House iko Nairobi. Alafu parliament haitakuwa, Supreme Court haitakuwa na ofisi mingi za ministry kwa sababu ziko hapa Nairobi zitakosa. Hiyo ni one. Alafu tu tutakuwa na immediate confusion. Like watu watachanganyikiwa. Ala, Nairobi imeenda wapi? What has happened? Unaelewa? Like kutakuwa na confusion hapa na pale, watu watachanganyikiwa kila mahali, watu watasema sijui kuna nini nini nini, kitu kama hiyo. Alafu kutakuwa na national emergency. Gava lazima itangaze kwamba kuna national emergency. Nairobi imepotea, hawajui penye imeenda. Unaelewa? Yes, alafu tu tutakuwa na economic collapse. Economic collapse inamaanisha kwamba uchumi wa Kenya utaanguka of course. Nairobi inashikilia uchumi wa Kenya hivi. 20% of GDP inatoka Nairobi. So Nairobi ikidisappear to once, sisi Kenya tumeisha in terms of uchumi. Alafu tu tutakuwa na massive unemployment. Of course, wase wengi sana watakosa kazi. Ni watu wangapi wako hii Nairobi kufanya kazi? Watu wengi sana wamekuja Nairobi kufanya kazi kutoka all over, ushago wapi, wengine kutoka abroad, nje ya Kenya wanafanya hapa hapa Kenya kazi. Tutakosa hiyo, of course itakosa. Alafu tutakuwa na collapse ya banks. Bank zote ziko na headquarters zao hapa Nairobi. Name them. Wewe unajua bank gani? Name. Headquarter yao iko hapa Nairobi. Nairobi ikidisappear, bank system imekosa, of course pesa itakosa ita nini itakosa ku flow. Alafu tutakuwa na Safari nini, no, not Safaricom. Tutakosa JKIA. Jomo Kenyatta International Airport itakosa. Pia itaenda. Na mnajua inamaanisha nini kwa Kenya? Hiyo ikienda. Ndege bigi bigi hazitaland Kenya, zitaland wapi? Nairobi imedisappear na JKIA. Alafu tutakuwa na business disruption. For example kama Safaricom, Kenya Airways na zile biz zingine zenye unajua zitakosa kwa sababu Nairobi itakuwa imefanya nini? Itakuwa ime disappear. Alafu ingine population of course itapungua. Watu wengi wanaishi Nairobi, watu over 4.5 million wanaishi Nairobi. Wataenda wapi? Like watapotea hivyo tu venye Nairobi pia itapotea. Of course, alafu tutakuwa na new capital city. Maybe Nakuru, Mombasa, LD. Unaelewa? Sababu hatuwezi kosa capital city na Nairobi itakuwa imedisappear. Alafu tutakuwa na education vacuum. Masomo italemaa. One, Ministry of Education itakuwa imezama, imeenda. Two, tuko na how many schools hapa Nairobi? National schools, name them, mingi sana. Zitakuwa zimeenda pia. Alafu three, universities ngapi ziko hapa Nairobi? Zitakuwa pia zimezama. So of course tutakosa education ama tutakuwa na education vacuum. Alafu media itakuwa imezama hivyo. TV zote, most of TV station big big ziko hapa Nairobi. Radio zenye unapenda maybe ziko hapa Nairobi. Of course zikienda utawatch wapi news? Utasikiza wapi radio? Nielewa? Zitakuwa zimezama hivyo. Alafu tutakuwa na vitu mingi sana zenye zitafanyika. Of course, sitaki kuambia zote but ni comment hapo chini kwa comment. In case Nairobi idisappear. Yaani sometimes inafaa pia tukuwa tunajiuliza tu. Najua haiwezi enda lakini in case msianze kusema oh, in case it disappear nini inaweza fanyika? Nipe comment yako hapa chini saa hii uniambie. Alafu make sure kama umesubscribe. Kasib the Cable hapa.